Tanzania. Leo naomba tuangazie majukumu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, na kama muda utaruhusu tutaangalia pia kwa nini sasa jeshi linashindwa kutimiza majukumu yake. Ndugu wa Tanzania, Jeshi la Wananchi wa Tanzania lina majukumu makubwa saba, seven main objectives. Jukumu la kwanza, kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kulinda uhuru. Jukumu la pili, kulinda mipaka ya Tanzania. Jukumu la tatu, kufanya mafunzo na mazoezi ya kivita kwa lengo la kujiandaa kumkabili adui. Sasa kimsingi majukumu yako saba, lakini kwa kuwa muda sio rafiki, tuangalie majukumu makubwa mawili. Jukumu la kwanza, kulinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wa Tanzania, mnaelewa maana ya katiba? Yaani katiba ni kitabu kinachowaelekeza viongozi namna ya kuongoza nchi. Kwa hiyo nini maana ya kulinda katiba? Kulinda katiba maana yake kuhakikisha kwanza kwamba katiba ya nchi haivunjwi. Yaani jeshi limepewa mamlaka au jeshi limepewa majukumu ya kuwasimamia viongozi wa kisiasa, kuhakikisha kwamba viongozi wa kisiasa wanaongoza nchi kwa mujibu wa katiba, wanaongoza nchi kwa kufuata sheria za nchi. Unaelewa maana yake? Maana yake ni kwamba kiongozi yeyote, awe rais, makamu wa rais, waziri mkuu, hatakiwi kuongoza nchi kama anavyotaka yeye. Nchi inatakiwa kuongozwa kwa mujibu wa katiba. Na kama kiongozi yeyote wa kisiasa akivunja katiba, maana yake amehatarisha uhuru wa nchi, amehatarisha amani. Huyo mtu anatakiwa akamatwe akiwa hai au asambaratishwe kama Idi Amin. Mmenielewa nyiwe wanajeshi? Sasa ngoja niwape mifano michache, sawa? Mfano wa kwanza, katiba yetu inasema watu wawe huru kuabudu. Yaani katiba ya Tanzania inataka watu wawe na uhuru wa kuabudu. Wote mnajua, sawa? Samia Suluhu Hassan aliyafungia makanisa ya Gwajima, Glory of Christ Tanzania Church. Yaani maana yake Samia Suluhu Hassan alivunja katiba kwa kuwazuia watu wasiabudu. Sasa niwaulize nyinyi wanajeshi, wakati Samia anayafungia makanisa, hamkujua kwamba amevunja katiba? Na kama mlijua kwamba amevunja katiba ya nchi, mlimchukulia hatua zipi za kinidhamu na za kisheria? Mlimchukulia hatua zipi? Aya, ngoja tutazame mfano wa pili, sawa? Hivi karibuni nimemsikia Samia anasema kama kuheshimu vitabu tungeheshimu vitabu vya dini. Nani kasema kitabu? Nani kasema maendeleo yanaweza kuletwa na kitabu kilichotungwa na kuwekwa hapo? Mwisho wa kunukuu. Yaani kwa akili za Samia, sawa, kwamba katiba ya Tanzania sio kitabu kinachostahili kuheshimiwa. Kwa akili za Samia kwamba katiba sio kitabu kinachoweza kuiletea nchi maendeleo. Sasa niwaulize nyinyi wanajeshi, si ndio? Samia Suluhu Hassan amedharau kitabu, amedharau katiba. Yaani kwa kifupi mimi najiuliza kwamba sasa kama Samia amedharau katiba, si ndio? Anatumia kitabu gani kuongoza nchi? Na kwa kuwa Samia amedharau katiba yetu, nyinyi wanajeshi ndio mmepewa kazi ya kulinda katiba. Haya, mmemchukulia hatua zipi za kisheria na za kinidhamu? Mmemchukulia hatua zipi? Au wanajeshi hamjui nini maana ya kulinda katiba? Haya, tutazame mfano wa tatu, sawa? Katiba yetu inataka watu wawe huru kutoa maoni. Yaani nisikilizeni wanajeshi, sawa? Kama ambavyo viongozi wa CCM wanaamini chama chao ni bora, na sisi tunaamini chama chao kimeoza. Kwa hiyo maoni ya kila mtu yanatakiwa yaheshimiwe. Kama ambavyo Samia anajiona ana haki ya kugombea urais, sisi tunasema Samia hana haki, hakuwa na uhalali wa kuongoza nchi. Kwa hiyo maoni ya kila mtu yanatakiwa yaheshimiwe. Jambo la kushangaza, katika nchi ya Tanzania sasa hivi maoni ya CCM peke yake ndio yanaheshimiwa. Yaani watu wanaoikosoa CCM, watu wanaowakosoa viongozi wa serikali wakifanya hivyo, Samia anatumia jeshi la polisi, anawakamata, anawapa kesi ya uhaini. Hivi tunavyozungumza, Tundu Lissu yupo jela huu mwezi wa saba, yuko jela kwa kesi ya uhaini kwa sababu tu ameikosoa serikali. Mzee Malisa sasa hivi Dr. Malisa yuko jela kwa sababu tu alikuwa anampinga Samia. Sasa niwaulize nyinyi wanajeshi, mnaelewa maana ya kulinda katiba? Mnaelewa maana ya kulinda katiba? Kwa nini sisi maoni yetu yanapuuzwa? Kwa nini sisi tukikosoa serikali tunapelekwa mahakamani? Kwa nini tunafungwa? Kwa nini tunapewa kesi ya uhaini? Kwa nini? Kulinda katiba maana yake maoni ya kila mtu lazima yaheshimiwe. Mmenipata ndugu wanajeshi? Sasa hebu tuangalie sasa jukumu la pili. Jukumu la pili la jeshi la wananchi ni kulinda mipaka ya nchi. Mnanisikiliza Watanzania? Hivi mnajua kwa nini jeshi la wananchi limepewa kazi ya kulinda mipaka? Niwape siri moja, sawa? Lengo la kulinda mipaka ni kuzuia adui asitoke nje akaingia ndani. Ndio maana ya kulinda mipaka. Sasa niwaulize nyinyi wanajeshi, si ndio?
Hivi tunavyozungumza ndani ya nchi ya Tanzania kuna maadui. Nyinyi wanajeshi mnachukua hatua gani kuwakabili maadui waliopo ndani ya nchi ya Tanzania? Hivi tunavyozungumza, si ndio? Kuna vikundi vya watu wasiojulikana vina silaha za moto, wanawateka Watanganyika, wanawanyanyasa, wakati mwingine wanawaingilia kinyume na maumbile, wanawaua. Je, nyewe wanajeshi hamjui kwamba ndani ya Tanzania kuna vikundi vya watu wasiojulikana? Je, nyewe wanajeshi mmechukua hatua gani za kuwakabili au za kuyakabili makundi ya watu wasiojulikana? Nyewe wanajeshi mmepewa kazi ya kulinda katiba. Hivi mnaelewa maana ya kulinda katiba? Eti ndugu zangu. Haya, hivi tunavyozungumza sasa hivi, si ndio? Ndani ya Tanzania kuna vikundi vya wanasiasa, yaani wanaitumia mahakama kuwahukumu watu kwa hila. Yaani sasa hivi unamwona Samia Suluhu Hassan, ukimpinga, ukimkosoa, anakuchukua, anatumia jeshi la polisi, wanakukamata, wanakupa kesi ya uhaini. Haya, niwaulize nyinyi wanajeshi, hamuoni kwamba haki zetu zinakiukwa? Hamuoni kwamba nyinyi mnao wajibu wa kulinda katiba? Umenipata ndugu zangu wanajeshi? Sasa labda mimi nihitimishe kwa kusema kwamba nisikilizeni wanajeshi, sawa? Hakuna mwanasiasa anayewalipa nyinyi mishahara, hayupo. Na kwa sababu hiyo hakuna haja ya kuwapa hadhi wasiostahili. Hilo la kwanza. La pili, nisikilizeni wanajeshi, kama katiba ya nchi haiheshimiwi, kama katiba ya nchi hailindwi, hiyo nchi haiwezi kuwa huru, hiyo nchi haiwezi kupata amani, na sisi hatuwezi kukubali kila siku tuonewe. Kwa nini? Ndio maana nawaambia wanajeshi, kuweni makini. Ni vema muende mpitie upya malengo au majukumu yenu, muone mnakabiliwa na vikwazo gani na namna ambavyo nyinyi sasa mnaweza kujiandaa kutimiza majukumu yenu kwa mujibu wa katiba. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.